Imefika ni marafiki. Mimi ndiyo sponsor wa leo wa tournament hii ya Brown Bufuke Super Cup. Hii tournament ijaanza leo, ilianza mwaka jana, na malengo yangu ilikuwa ni kuleta vijana pamoja, ni kukuza talanta na kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawazuia katika mambo ambayo hayafai kama mimba za mapema na katika kujihusisha kwa vileo. Unapoangalia kama leo hii tuko na tournament ambayo inahusisha timu 52 zikiwemo timu za soka wavulana na wasichana, volleyball, vile vile tuko na mchezo wa netball na mchezo wa raga. Mchezo hii yote inawasawazisha mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kwa sababu tunapokuza talanta za mtoto wa mvulana lazima vile vile tuzingatie pia watoto wetu wa wasichana. Na katika hii msimu ambao umekuwa mrefu wa likizo, niliona kwamba vijana hawa wakiweza tu kuketi nyumbani, kuna mambo mengi ambayo wataweza kujiingiza. Na hii imekuwa ni nia yangu, hii imekuwa ni kiini ya tournament hii, na si mwisho. Niko na maono, niko na nia na niko na njia. Kupitia kwa marafiki wangu, kupitia kwa network yangu, nimeweza hata katika tournament hii kupea katika kila timu ambayo imehusika sare za kuchezea, nimewapatia mpira wa kufanya mazoezi, na vile vile watakapomaliza nitaweza kuwa na tone ndogo la zawadi ambayo wanaweza pia waende kujisatiti nayo katika maisha ya kawaida. Na vile vile nimehusisha marafiki zangu, hata niko hapa na watu scouters ambao wana scout wale ambao wako na talent, wale wana talanta, kwamba mtoto akiwa na talanta ya soka. Mwaka jana tuliweza kupata vijana wawili wamepata nafasi katika Nzoia yetu kutoka hapa Tolosa. Mwaka huu natarajia kutapata wengi kwa sababu tuko na hata scouter kutoka St. Joseph Kitale ako hapa anatafuta vijana ambao wana talanta ya soka, vijana pia kusimama na wao. Kwa hivyo nataka kuwashukuru, niwatakie kila la heri, kwamba kuna watu wengi wamejisajili kwa huduma ya afya ya SHA. Katika mipangilio yangu ya hii tournament niliweza kualika wahudumu wa
William Chiveli, mimi nafanya kazi katika afisi ya spika kama msaidizi wake katika masuala ya utafiti. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya wa vijana katika jimbo la Bungoma. Tuko hapa kwa mwito mmoja wa ndugu yetu tu Brown Bufuke kwa kumsaidia katika jitihada zake za kuendeleza na kukuza vipaji, haswa vipaji za michezo. Jinsi ambavyo Mheshimiwa Brown amesema, hii si michezo ya kwanza kufanyika hapa. Mwaka uliopita tulikuwa hapa katika michezo kama hii na tuliweza kufanya mambo mazuri sana. Sasa leo mambo mazuri sana. Sasa leo pia vile vile tuko hapa kuhakikisha tu kwamba hii michezo tunaifanya inafanikishwa kwa njia ambayo ni njia nzuri. Na nataka kumshukuru Brown kwa sababu ameweza kuweka michezo ya kila aina. Unajua hili si jambo rahisi, kwa sababu tumeona tournament nyingi watu wanafanya tu michezo za kandanda peke yake, lakini hapa tumeona kwamba kuna michezo ya volleyball, kuna michezo ya basketball, kuna michezo ya kila aina, hata michezo ya basketball, kuna michezo ya kila aina, hata michezo ya rugby ambalo si jambo rahisi. So sisi ni kumtia nguvu na kuhakikisha kwamba sisi kama vijana wenzake tutatembea bega kwa bega, sako kwa bako, kuhakikisha kwamba malengo ambayo Brown ananuia kufanya na kusaidia watu wa hapa haswa hapa Namwela yanaweza kutekelezwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile sisi kama vijana tutekelezwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile sisi kama vijana hatutaki kukuza tu vipaji hapa Sirisia peke yake bati tunataka kukuza vipaji Bungoma. Kila kitu kinawezekana. Tukue focus, tukue na tukue focus.
Huku warudishe, tupe huku. Alafu
Na siku ya leo nimejizatiti kutoka kule Mlima Elgon kukuja hapa kwa sababu niliweza kuangalia hii tournament ya Brown, na kilichonivutia na kunileta hapa ni kwa sababu niliona wameshirikisha watoto wasichana kwa wingi.
Ukimuona mwanaume anagaagaa, inamaanisha anapata maumivu na basi anahitaji ganga ganga za mganga, ganga za mganga ambazo mara mingi humwacha mchezaji akiwa katika hali angalau. Mpira umesimama mama.
Na
Dakika ya 6 timu ya Sengeteti 0, vile vile timu ya Meno 0.
mara tunapotengeneza tournament zetu huwa tunalenga tu football ya wanaume ama watoto wavulana peke yao.
Sauti unaisikia sio mwingine bali Kelvin Waluboka hapa ndani ya uwanja wa Chwele Boys.
Lakini jinsi niliona Brown amepanga hii tournament yake ikanivutia na nikajitolea, nikasema wacha na mimi nikuje niweze kuhesabiwa kati ya viongozi ambao wanachukua nafasi yao, rasilimali yao kuweza kukuza jamii na kuelekeza vijana wetu katika njia ambayo inafurahisha.
Mpira umesimama na kubali kunyanyuka. Ni kama anafanya mabadiliko ya mpira. Refari wa katikati si mwingine ni bali ni Frederick Kisiamani.
Wakati huu ama msimu huu wa likizo utapata kwamba watoto wengi wanapoteza muda mwingi katika vitu ambayo haistahili.
Huyu refari tunatoka sehemu moja.
Hii tournament imetupatia fursa nzuri sana ya kuweza kuwaongelesha watoto wetu na kuwaambia maadili ambayo sisi kama wazazi tunatamani kuona katika watoto wetu.
Mimi niko hapa na chapa za kutumia mdomo, yeye anatumia mguu. Labda mwenzangu, kabla tuendelee, naam, niruhusu niweze kusoma ujumbe hapa.
Pia na mimi nimepata fursa ya kukuja hapa kuleta the mother figure in this tournament.
Naam. Napata ujumbe wa mwanadada anaitwa Isabella.
Mara mingi utaona ni wanaume tu wanakuja, lakini kukuja kwangu hapa pamoja na mama wachache ambao wameona hapa, tumeleta mother figure kuonyesha kwamba tuna support talanta katika vijana wetu, na tunawaambia kwamba ile nguvu ambao wanafunzi ama watoto wanatumia katika michezo ndio nguvu ambayo tunatamani kuona katika masomo na katika kuendelesha maadili ambayo tunatamani katika jamii.
Naam. Anasema mimi ni mwana Sengeteti. Sengeteti naitakia timu yangu ushindi. Asante. Poli, nimekupata. Unasema wewe ni mtu wa Menu. Unataka kumalizana nao, unasema utaanguka nao mpaka mwisho. Maxi, namwona kocha anaongelesha pale Paul Khaemba pamoja na Babit Kibukusi, kama anapanga panga mambo katikati mwa uwanja.
Na utaona kwamba pia tumeweza kuwafundisha especially vijana wetu kuwajibika wanapotumia mitandao.
Wacha tuone.
Tunaishi katika dunia ambayo sasa mitandao inaleta shida, na sisi kama wazazi hatufurahii kuona kwamba watoto ambao tumewalea, tumewapeleka ma university, tumewapeleka ma colleges, wanapotea tu kwa sababu ya kutumia mitandao vibaya.
Anachukua pale mwana Sengeteti, lakini bado anachukua pale, anafanya maziara, lakini anaamua kutoa mpira nje na kwa mpira kurushwa kuelekea upande wa timu ya Sengeteti. Sasa pale ni Meno. Asante sana, twende kazi mwenzangu.
Na hii tournament imetupatia fursa ya kupata, tumewapeleka ma university, tumewapeleka ma colleges, wanapotea tu kwa sababu ya kutumia mitandao vibaya.
Haya, dakika zako 5 kuelekea upande wa timu ya Sengeteti. Sasa pale ni Meno. Asante sana, twende kazi mwenzangu.
Na hii tournament imetupatia fursa ya kupata vijana wengi ambao tungesema tuwaite katika kanisa ama katika mkutano, ingekuwa gharama kubwa sana.
Haya, dakika zako 5 zimetalika. Tupishe mwenzetu Seneta Wamalwa. Karibu sana Wamalwa.
Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, nimeshirikiana na Brown, nimeshirikiana na chairman wa Ford Kenya, na tumeweza
Barabara kabisa, kazi kuntu vijana wenzangu hapa. Hatari kule. Piga kiatu kule.
huko hapa amefanya
kupata fursa ya kuweza kuongelesha hao vijana na pia kuwapatia motisha ya kwamba watie bidii sana katika hii tournament.
Kipa anasema haikuja, kumbe ni mwanaume. Hatari kule, wameanza pale safu ya ushambulizi. Tunaomba tafadhali security mtusaidie upande mwingine, wageni pia waweze kuona.
Mimi naweza omba tu ya kwamba in future viongozi wanapopanga tournament zao waweze kuhakikisha kwamba wanashirikisha wasichana katika hizi tournament.
Mnaingia kwa uwanja, tunaingia ndani ya uwanja sana.
Jinsi gavana wetu Gavana Lusaka hutuambia kila wakati ya kwamba tusakate boli na tuepuke boli, yaani tusakate boli.
Hapo gani hapa? Ona msikilizaji, kama sijakosea ni mpira wa kurusha.
Asubuhi mimi mwenyewe nimerejista watu zaidi ya 500 na kuna wenzetu ambao wameenda.
Nakwambia chini ya dakika 5 ambazo zimepita, timu hii ya wanameno wameingia
Kitambulisho. Kwa majina naitwa Daniel Makwe, nikiwa community health promoter.
lakini safu ya timu hii ya Sengeteti wanafanya kazi, wanajituma zaidi, inaashiria.
Mtu kujisajili anahitajika kuwa na kitambulisho na namba ya.
Wengine huku kuja ung'ang'ane na hali yako. Mimi sikuchagua wewe kwa goalkeeper, wewe mwenyewe.
Haya, epene.
Haya, madam tena.
Mata mukhupa lukali, mupe khumoyo, mupe, mupe.
Pua.
Hey!